Mwamba mmoja wa Yerusalemu wa Betlehemu hapo alikuwa na masera wake 12 mwanangu.
Na 12 ndio Yuda
Sema mmoja wao alikuwa snitch, Yuda boy mwanangu. Oa miayucho sana Yuda boy. Akamwangushia jumba bovu mwana wa Mungu nini kwa wazee wa hekaluni wakamdavila oa.
wakafanyaje?
Wakamdavila.
Ndo nini?
Wakaruka naye msalabani mwanangu, oa wamempa vitasa ujue. Lakini hiyo yote ilikuwa ni kwa ajili ya nini ujue? Kwa ajili ya dhambi za nini sisi nini tulivyozingua nini, sometimes tunakuwa tumezini nini. Ndio imekuja kuzibeba zile, unaona mwanangu. Oya Jesus mwamba sio mwamba. Washikaji wanaitikia oya Jesus mwamba sio mwamba.
Mwamba.
Alafu kama vipi nini leo alivyodedi wakajua kama amemaliza nini, ila siku ya tatu mwanangu huyo hapa kaibuka nini left fresh ile kabutua katuokoa wote. Umeona mwanangu kama kwenye kombolela. Oya Jesus mwamba sio mwamba.
Mwamba.
Afu namna gani sasa, si ndo kanyosha zake Heaven kaenda kutuandalia mageto fulani hivi, kwa sababu mwenyewe alisema oya nini kwa mshua wangu ile fresh ma place kibao.
Mwanangu.
Oya afu baadaye nikishamaliza nini kukamilisha nini kama vipi kitengo nakuja kukuchukueni. Oya Jesus mwamba sio mwamba. Ndo kama ndugu mmoja anaitwa Yusufu mwanangu. Sasa mwanangu alivyoamka asubuhi nini kaenda kumwambia mshua, oya mwanangu nimeota nini yule wewe hapo bi mkubwa nini na mabro wote wameninamia namna hii. Oya kaka zake wakamaindi kama mwanangu dogo unatuchukuliaje mwanangu kwamba wewe ndio utakuwa mfalme wetu ndani ututawale humu. Kaka zake akaeka jela si mwanangu, akakunja umeona akaeka hivi. Umeona bwana. Sasa yule mshua alikuwa anampenda kinoma mwanae, akaenda akamtengeneza akamchukulia pamba fulani hivi. Yo fresh, washikaji wakamaindi wakakunja tena. Kwa hiyo maana mshua anatuona sisi hatuna maana kwenye familia hii hapa. Wakasema wewe dogo tumalizane naye kama vipi mwanangu nini tumnyooshe. Lakini kaka mtu akasema wewe mwanangu kwa sababu blood yetu nini le blood nini fresh le blood to blood nini tusimuue, tumtupe kwenye kisima mwanangu.
Bloody.
Dogo akatupwa kwenye kisima. Dogo alipotupwa kwenye kisima kidogo mwanangu akaonekana kuna wafanyabiashara wanakuja. Kaka mtu akasema wewe mwanangu kama vipi situvute mpunga mwanangu dogo tena, mbona kama fresh tu, mbona kama mali. Wakamuuza mwanangu wafanyabiashara, wakaenda naye mpaka Misri mwanangu. Alipofika huko akawa anafanya kazi kwa nani, kwa mshua mmoja hivi anaitwa Potiphar. Asa yule Potiphar alikuwa na mke wake. Kumbe mwanangu ule mama mwanangu ana mind mwanangu da nini yule Yusufu akimwangalia hivi naona mbona mtoto yuko fresh huyo hapa. Akataka mbarikie, umeona?
Ama Madevu.
Kweli ataka mbarikie.
Ambariki.
Sema Yusufu akasemaje? Oya mimi mwanangu siwezi kufanya miayusho hiyo nimkosee Mungu mwanangu. Lakini ingekuwa ni hivi kawaida sasa hivi wewe hivi nini watu mshangazi yule pale uko fresh angeruka nao. Sema yeye akaona da mimi siwezi kufanya mizingo hiyo nimkosee Mungu. Yule bi mkubwa akambadilishia kesi mwanangu, akasema mtoto anataka kunifanyia ubaya, akapelekwa jela mwanangu.
Ubaya.
Alipoenda jela kule ndo akakutana na masela au wanafanya kazi kwa mfalme.
Ndio.
Aliposema anafanya kazi kwa mfalme nini yule pale akamwambia bwana wewe hapo aliota ndoto ndege wanakula nini kwenye kichwa chake. Akamwambia wewe hapo unauawa.
Ndeko eh.
Kweli kesho mwanangu mmoja akauawa. Mwingine akamwambia wewe fresh mwanangu unarudi kwa mfalme mbona fresh?
Fresh tu.
Yule akarudi zake kwa mfalme. Alipofika kwa mfalme siku moja mfalme akaota ndoto mwanangu. Watu wote wameshindwa kungamua. Akamwambia kuna dogo mmoja yuko jela kule anaitwa Yusufu fresh.
Kungamua.
Anajua hivi mwanangu akija mwanangu anakuhadisia.
Anang'amua fresh. Mm.
Basi mwanangu Daudi ndo kutolewa jela kupelekwa kwa mfalme. Akamwambia bwana mfalme umeona ng'ombe saba wamenenepa kinoma mwanangu.
Mm. Mm.
Afu walivyokuwa wanakula majani vikatokea ving'ombe fulani vimekonda mwanangu, mbavu tupu vikameza wale ng'ombe wengine. Akamwambia hiyo ni miaka 7 ya neema, afu miaka 7 mingine ya ubao, yaani itakuwa hamna chochote.
Mm. Mm.
Umeona mwanangu?
Ubao ni njaa.
Yani miaka 7 ya ubao. Asa mwanangu alipotokea vile mfalme akamweka Yusufu kusimamia kwa hiyo miaka 7 wazalishe mwanangu.
Mm. Mm. Kila kitu. Mm.
Kwa hiyo magodown yote ni akamejaa msosi nini ile fresh nini.
Magala nini. Mm. Ndio mpaka leo tupo.
Ndo mpaka mataifa mengine wakaja ile kuja kuomba msosi kwa Farao. Umeona mwanangu?
Huyo kama msosi.
Kuja kuomba msosi kwa Farao. Hapo sasa story inakuja kuwa tamu kivipi?
Baadaye.
Kaka zake ametoka zao kule, mwanangu ana ubao kinoma, amebeba magunia hawana hata 100. Wanakuja pale afu ile unakuta ndo mkuu wa kitengo, afu wamemsahau.
Mm. Mm.
Itaendelea wiki ijayo mwanangu.
Amkumbuki.